Ameachia wimbo unaitwa Daddy.
Mm.
Yes, na wimbo wa Daddy wa Kusah tayari unapatikana kwenye majukwaa mbalimbali ya kusikiliza mziki. Unaweza ukaenda huko kwa ajili ya kusikiliza kwa nafasi yako, ama ukienda YouTube utabahatika kuiona kabisa na video ya wimbo huo wa bwana Kusah ambao nakwambia tayari unapatikana kwenye majukwaa mbalimbali ya kusikiliza mziki.
Ndio. Kusah.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Na jana katutaka tupige naye story, tulifeli kwa sababu yuko hospitali. Mambo vipi Kusah?
Poa poa.
Bana, za tangu jana mzee, maana ulituambia unaumwa na upo hospitali, unaendeleaje?
Naendea poa, niko safarini mwanangu. Jipange damu yangu.
Okay, lakini tunaweza tukaongea kidogo mwanangu.
Hapo unanisikia vizuri bwana?
Mimi nakusikia vizuri, unasikika poa.
Basi tuchape.
Okay, sawa sawa. Kwanza tuanze na video ya ngoma yako. Ina location fulani za kinyama sana. Natamani kufahamu ni nchi gani ambako mmeenda kushoot ile video.
Location fulani noma.
Noma noma sana mzee wangu.
Bana, ile nimeshuti Bongo ni post, director akafanya mambo zake na yeye pia, lakini nimeshuti posta. Kwa wengine kote kule ni posta, lakini sehemu nyingine director naye kafanya ujenzi wake, lakini nimeshuti Tanzania kaka, nisije nikajipa kesi bure nikakosa cha kujibu baadaye.
Okay, nikajua mmefunga safari, kumbe ni hapa hapa Bongo mzee.
Na ni Bongo kabisa kaka. Ila tulikuwa tunaona picha ya kitu hicho maana tukaamua kufanya hivyo.
Na project ya mwisho umeachia ilikuwa La La La, ile ambayo umefanya na Vanilla, ina kama wiki 3 hivi, na umeona inatosha kabisa, umekuja kuleta unaleta mradi mpya mwingine tena mzee wangu.
Mwanangu sasa hivi bwana, ujue muziki imekuwa ni kazi, lakini tu cha kazi imekuwa ni vita. Lakini kwenye vita kila maanisha na mbinu zake za kupigania, unajua eh? Kwa hiyo mimi bwana, mbinu yangu mwaka huu ni back to back. Ni ngoma zitalia nyingi sana. Yaani ngoma zitalia, watu walipokea vizuri, chakula kipo kingi, ngoma ikionyeshana ngoma imeenda imepokelewa. Basi ambazo ziko nazo zinabidi zitoke. Yaani mwaka huu watu wangu nitaburudisha.
Okay.
Yaani mwaka huu nimeamua hivyo yani.
Ile La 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 ulitoa lyrics video, haikutoka official video, lakini umekuja na hii project mpya ambayo imetoka na video official kabisa.
Bwana, sijakwamisha kitu, ni time tu kama ulivyoona video ya Mungu imetoka muda, lakini video yake imetoka juzi juzi tu hapo. Kwa hiyo ni wakati na target pia, kwa sababu vitu vyote vinataka capital, vinataka wakati, lakini pia vinataka kuviwazoa zaidi. Kwa hiyo tulitoa lyrics ya Lala kwa sababu kuipeleka ngoma, lakini pia ni ngoma kubwa, lazima ifanyie video inshallah, na video yake itatoka panapo majaliwa.
Nikaona pia umetangaza Instagram kwa mtu ambaye atataja neno la mwisho kwenye wimbo anapata 250,000. Hivi ishatoka?
Mtu mwenyewe bwana akapata Mr. T Touch rafiki yangu.
Imeenda kwa Touch tena?
Angalia bana Touch bana, hii scoop yote bana. Wewe nyimbo mix mwenyewe ndugu yangu, alafu nikuliza.
Ilibidi uweke vigezo kumbe mzee wangu.
Ndio niweke vigezo, lakini alipata vocha, yani tuligawana nusu kwa nusu.
Okay, na umetangaza pia 250,000 tena kwa mtu ambaye atatabiri game kati ya Al Ahly na Yanga siku ya leo nimeona.
Yeah, for sure. Yani bana, ofa ni nyingi, kwa hiyo hivyo tunafanya kazi na makampuni ya watu. Kwa hiyo page imejaa ofa, ni wao tu kuingia kwenye ile page.
Page ya Kusah imechangamka saizi, kuna hela za kutosha huko.
Mapema sana.
Okay, umepata sponsor yoyote ambaye anatoa hizo hela au ni pesa zako mfukoni?
Kama hiyo leo ni kampuni ya betting. Kwa hiyo tunafanya kazi pamoja.
Haina noma. Turudi kwenye ngoma ya Daddy. Ni ngoma fulani kali sana. Naona Chibby pia amefanya kazi kubwa sana. Natamani kufahamu kama Chibby alikupa beat ukaandika ngoma au tayari ulikuwa na idea ndio ukaenda kwa Chibby.
Bana, hii ngoma bana, mimi ndo nilimpa idea Chibby. Yaani nimeelekeza mpaka sample ya muziki ninaotaka. Tukata rekodi siku hiyo. Kama tumerekodi ngoma, anasema sijafiri, na huu muziki nataka tufanye mpaka kodi, yani tukaelekezana pale. Akaambia bana, mimi naondoka, nikirudi nitakuwekea jambo lako. Wewe kweli akaondoka, sasa sijafiri bado uko nyumbani, nikamwambia ndio basi mimi naibuka. Huyu ndo akaniwekea mdundo bana, mdundo huu hapa. Uko flame ndio hajapigwa magitari, hajapigwa nini. Kwa ndo nikaandika ngoma muda huo huo kama ni saa, baada ya hapo nikasikiliza ngoma, nikamwambia sasa mwanangu ngoja tupige magitaa live, tufanye hivi, tufanye hivi, baada hapo tumpelekee mwenye touch afanye kitu. Kwa hiyo ikawa hivyo, idea nilikuwa na mimi na nilikuwa ni kitu ambacho nakiona pia.
Mzee wangu, leo ndo kwanza tumeianza safari ya siku 7 ya maombolezo ya kuondokewa kwa rais wetu wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi, na wewe una wimbo mpya ambao ndo kwanza una hata siku moja nadhani huo wimbo.
Na natamani kufahamu kuhusiana na mipangilio ya promotion kwa upande wako imekaaje kutokana na hichi kifo ambacho kimetokea, na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita, Samia Suluhu Hassan ametangaza pia ya kwamba maombolezo siku 7. Hizi siku 7 kwako na promotion ya ngoma imekaaje na umejipangaje pia?
Bana, kwanza pole kwa Tanzania wote kwa sababu tumeondokewa na mtu wa muhimu, tumeondokewa na rais wetu mstaafu. Kwa hiyo ni msiba mkubwa sana kibinadamu na hata kinchi pia. Kwa hiyo kwa upande wangu nimepokea kwa sababu unapanga hili na Mwenyezi Mungu anapanga na hapangiwi. Siwezi kusema sasa ingesubiri kidogo nyimbo yangu iende ndio hivi. Hapana, kila kitu kinatokea kwa sababu, na tunashukuru kwa yote mbele yake nyuma yetu. Kwa hiyo mimi sina kikubwa ndugu yangu, nyimbo ikienda sawa, Tanzania atakavyochukulia sawa, lakini hili ni kubwa mno. Lakini pia kumbuke kwamba wakati wa msiba watu wanakula.
Sure, kama una jambo la kukamilisha unaweza kuongea na fans wako mzee.
Mimi niwaambie tu kwamba very soon ya Ramadhani inaanzia hapo. Kwa hiyo wakae mkao wa kula, ngoma Dadi imetoka ni kali sana na rais sasa hivi hapo kwenye mzunguko wa Bongo Flava. Kwa hiyo tusukumane, tusapotiane, maisha yapate kuendelea kwa uzuri.
Bana, pamoja sana.
Heri kaka.
Amen. Anaitwa Kusah. Tuko tunapiga naye story hapa kidogo na jamaa anasema kipindi hiki pia watu wanakula, kwa hiyo hiyo ngoma tutaendelea tu kusikiliza.
Hamna namna.
Hatuna namna.
I say.
Kwa hiyo fresh, so then it's okay, ni Zero Planet mpaka saa 9 pale ndio tutakuwa na sign out mimi na make sure bila kumsahau DJ Jose Maseko.
Yes.
Moja, usisahau kujiuliza pia nitakufaje. Usijione kama wewe ndio uko sawa sana.